Amina. Psalms 20 verse 1 and 2. Alafu tutasoma Genesis chapter 2 verse 17 to 23. Alafu tutasoma Jeremiah chapter 1 verse 12. Our topic today is the ministry of helpers. Bwana Yesu asifiwe. I'm going to speak about the ministry of helpers. The Bible says in Psalms chapter 20, verse 1 and 2, that may the Lord answer you in the day of trouble. Siwasikii mkisema amina. And may the name of the God of Jacob defend you. Verse 2, may he send you help from the sanctuary and strengthen you out of Zion. Praise the Lord. Tuende katika kitabu cha Genesis chapter 2 verse 17 to 23. The Bible says, "But the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it, you shall surely die. And the Lord God said, 'It is not good that man should be alone. I will make him a helper comparable to him.'" Do you have NIV? Yes, thank you. The Lord God said, "It is not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him." Verse 19. Now the Lord God had formed out of the ground all the wild animals and all the birds in the sky. He brought them to the man to see what he will name them. And whatever the man called each living creature, that was its name. So the man gave names all to all the livestock, the birds in the sky, and all the wild animals. But for Adam, no suitable helper was found. So the Lord God caused the man to fall into a deep sleep. And while he was sleeping, he took one of the man's ribs and then closed up the place with flesh. Then the Lord God made a woman from the rib he had taken out of the man, and he brought her to the man. And the last verse, the Bible says that the man said, "This is now the bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of man." Praise the Lord. Jeremiah chapter 1, verse 12. The Bible says that the Lord said to me, "You have seen correctly, for I am watching to see that my word is fulfilled." Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So asubuhi ya leo ningependa tu tuongee kuhusu the ministry of helpers. Helpers ni kina nani? Helpers are people who are deployed or sent to you to assist in the fulfillment of God's purpose in your life. I will repeat. Helpers are people deployed or sent to you to assist in the fulfillment of God's purpose in your life. Bwana Yesu asifiwe. So helpers are people who are sent, who are suited to you. Yaani wametengenezwa kwa ajili yako. They are purposed for you. They are stationed for a season to suit you. The Bible says that the Lord made a comparable helper, a suitable helper for man. Helpers are sent. Najua Biblia inasema ya kwamba Yesu alienda kwa Baba lakini alitutumia msaidizi.
ambaye ni Roho Mtakatifu. But this morning I want to bring to your attention the ministry of helpers on earth. Wale ambao mimi na wewe tunaweza kuwaona. They are the people I'm talking about. Ya kwamba now because you are not able to be everywhere you need to be at a particular place, because of the purpose that the Lord has set for you, you need a helper. Now because you are not all-knowing, you are not Jehovah Rapha or Jireh, you need a helper. Now because you are limited in your capacity, you need a helper. Bwana Yesu asifiwe. You are not all powerful. Wewe na mimi, we are mortal beings. That means that we are limited to our capacity. Kuna wengine huanza maono wakafika mahali wakaachia mtu mwingine aendelee, because you are limited in your capacity. And this is the ministry that I want us to talk about this morning. Kuna ministry inaitwa the ministry of helpers. Bwana Yesu asifiwe. And yes, true as the Bible says that Roho Mtakatifu ndiyo msaidizi wetu. He is the ultimate help. Lakini hapa chini duniani kuna ministry inaitwa ministry of helpers. That when you cry to God, He will not come down himself, but he has people around waiting for your call. Bwana Yesu asifiwe. That when you call upon the name of the Lord, ukiwa unaingia pale county, you need help. Sawa, Bwana yuko nawe, malaika wako nawe, but you need someone to walk with you physically. Hii ya leo naongea physically. The people who are sent to help you, the people who are positioned to help you, the people who are positioned for your purpose. Bwana Yesu asifiwe. So now the Bible says that when he is above there, when you cry, ukiwa na shida, anakusikia. Na kwa sababu anakusikia, anatuma msaada. Bwana Yesu asifiwe. And in Genesis chapter 2 verse 17, the Bible says alimweka Adamu katika shamba la Edeni. But the Bible says that hapo Edeni alikuwa amemrestrict. Anamwambia kula kila kitu, fanya utakacho. Unaweza kula, unaweza kupanda, unaweza kuweka gardens, but this is what you need to do. You must not eat from the fruit of the knowledge of good and evil. Bwana Yesu asifiwe. Sasa palipo na good na evil, lazima upate msaidizi. Mwambie jirani yako, you need a helper. Someone to propel you to the good. And if there is evil, then you need help. Someone to destroy that evil that is there. Bwana Yesu asifiwe. And in verse 18, the Bible says that God said, it is not good. Mwambie jirani yako, it is not good. Sasa nilipopata hili neno nikashangaa, am I the vessel to be used for this word? Because sana sana huwa linatumika kwa nini? I was like, Mungu unaweza nipatia something else. But this is the word of the Lord. The Bible says it is not good for a man to be alone. It means, yani purpose yako, for you to advance, it is not good for you to be alone. Una struggle sana, it is because you are doing it alone. You need someone. Na Mungu akona hao watu wa kukusaidia. The Bible says, I will make a suitable helper. I will craft a suitable helper. I will make someone who understands what you are going through. I will make Someone who sees where you are going. I will make someone who can help you in where you want to be. Nitakutengenezea mtu. Bwana Yesu asifiwe. When the Bible talks about a suitable helper, unaweza ona kijana ana mikono mizito. Kwa wadada wengine ataonekana yeye huyo ana mikono mikubwa. But to another person, that person is strong. Huyo dada mwingine anaona that is a helper for me. Bwana Yesu asifiwe. You might be somewhere, unaona dada anapita mweusi, wewe unaona ni mweusi, lakini kwa kijana mwingine huyo amejawa na Bwana, huyo amejawa na Bwana. Yani he is my suitable helper. Bwana ameona ni vyema. Bwana Yesu asifiwe. You will go to your workplace, upate bosi ametolewa, aliyewekwa ana tabia za kupeleka peleka watu mashinani, lakini wewe ulimuomba Bwana ukamwambia, Bwana, nataka nihamishwe, unipeleke mahali pengine. Basi tambua huyo bosi mpya, he is your suitable helper. Tunaelewana hapo? The Lord sees your situation. Bwana anaona kile unahitaji. Watu waliowekwa karibu na wewe, they are not there as fashion. Yani, it is not a coincidence. Nothing is a coincidence in this kingdom. Bwana amewaweka hapo na sababu. Bwana Yesu asifiwe. He curated a helper for you. Now when you begin to do things on your own, it means that you see that you can do exceedingly above and above all, ambayo hiyo ni ya Bwana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. He has curated helpers for us even this morning. And when I was preparing this word, it is not only that the Lord is curating you a helper. Ni Bwana anakufanya wewe uwe msaidizi hata kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. He's not only making you a helper, anatafuta watu ambao wewe utakuwa wasaidizi kwao. Bwana Yesu asifiwe. That skill that you have, kuna mtu anahitaji. Everything that you have, kuna mtu anahitaji. Umepewa neema kwa ajili ya mtu mwingine. Umepewa kibali kwa ajili ya mtu mwingine. Umepewa pesa kwa ajili ya mtu mwingine. You have been created and blessed to help wale watumishi wa Mungu wanaohitaji. Sasa let me explain something to you. Tunaweza kuwa tumekaa hapa and I don't know whether our system ina endana hivi, because in America kuna kitu inaitwa 911. I tried it here in Kilifi. Nikashtaki mwizi someday back. Nikamwambia basi mwizi yuko hapa anatoroka. Nikamwambia umejaribu kumtafuta? Ni askari walikuwa wananiuliza hivyo. But in America it is different because there are people who are there waiting for your call. Na wajue ni nini unahitaji at whatever time. Ni msaada gani unahitaji? Una shida gani? Je, tutume madaktari? Je, tutume maaskari? Je, tutume firefighters? There is something, a system in America that they have. Wanaita 911. Every time you call, kuna mtu yuko pale anasikiza. Na akikusikiza lazima arekodi hiyo call, tena atafute msaada kwa ajili yako.
And that is the same system that is in heaven. You can, in that manner. Because when you call for help in heaven, yes, help is there. But there are people who are deployed to help you towards your goal.
Kuna watu wamekaa tu. Sasa ni wewe na mimi pia tumsikize Bwana. Manake saa zingine anakuamsha, anakuambia nenda ukawe baraka kwa ajili ya familia fulani. Are you ready to be part of the team of the Ministry of Helpers ambayo Mungu amecurate? Because that is the only way ambayo wewe ukiita msaada unaupata. Na Bwana akikwambia kuna msaada unahitajika mahali fulani, are you ready to stand up and say, "I will go
because this is what the Lord wants"? Bwana Yesu asifiwe. That system is there.
And in heaven kuna watu tu, they are waiting. Yani wako tayari kulisikia neno la Bwana. Anasema, "Nitaenda Bwana ukinituma." There are people who are there waiting. Bwana Yesu asifiwe.
So there are types to these people. Na nataka tu tuende kwa uharaka. Men and women of God who are in God's army, they are different kinds. Number one, they are the ones who are attached to a specific mission in your life. Wakimaliza mission, wanarudi. These are the people ambao wamewekwa mashuleni.
Ukienda huko unahitaji msaada, hujui shule utaanzia wapi. Mwanzo uliambiwa ujitayarishe uende Nairobi. Ukifika Nairobi
hujui washukia wapi, waenda vipi, and someone just comes around,
anakuongoza njia, anakuambia hapa twende hivi, anakuambia na hiyo shule hata mimi naenda hiyo. Na ukifika huko anakuwa wa baraka maishani mwako.
These are people who are placed for a specific season, for a specific mission.
Ukimaliza hiyo, ni kama tu wale waliotumwa Iran, wako kule kwa ajili ya mission fulani. Wakimaliza, government ikiwaita,
wanarudi.
This is how men are sent and placed for you for that particular mission in your life. Na ikiisha, wao wameenda. Kuna wengine wetu tulisoma na wao high school, wengine siwakumbuki majina, wengine hata hawajui uliendea ukawaje, kwa sababu wao their mission was to ensure umemaliza high school. Yani hawakujua wanakusaidia kivipi.
Kuna helpers wengine hawaelewi. They don't even know that they are helping you.
Wao wanaona ni kawaida, lakini ni Bwana ameweka hapo for that purpose. Kuna wengine tuliingia nao campus, hawanijui hata saa hii.
Manake nikiwa campus mi nilikuwa mtu wa 75 kg. Saa hii sijui nimefika ngapi, naogopa hata kupima.
It is because they were there for a season and a time. Na mission yao ilipoisha, haufai kuwauliza, "Mbona siku hizi hatuongei tena? Mbona siku hizi hatupatani tena? Mbona siku hizi mambo yetu hayaingiliani?" Stop forcing it. Wao wamemaliza mission yao, wameenda. Kuna wengine tulianza nao sanctuary hapa na leo hii hawapo. They were here for a mission. Kuna wengine uliopatana nao kazini. I will give you an example.
I was in an industry.
Nimepewa kazi.
I don't even know introduction ya hiyo kazi ni yani what even it means. I went to Google hii kazi inamaanisha nini, because mimi I will never tell you I cannot do it, because I can do everything through who?
But now when I got to the place, I realized this thing is technical. Inahitaji a helper. Kuna watu nilianza nao, utashangaa. I will go to them, and even before I go to them, I will tell them on Wednesday
tuna ibada. They will call my office and say, "Gift yuko ofisini sahi?" Anaambiwa yeye yuko ofisini. Anasema mwambieni atume kazi zake zote because she needs to go for a service.
Those are the kind of helpers I am talking about. Kuna wengine ulianza uimbaji, hujui hata YouTube yaingiwa na wapi, mwanzo subscribers wanapatikana wapi, na ukapata mtu akakusaidia, lakini hiyo misheni yao ikaisha. Sasa namuomba Bwana akuletee wengine wa mission nyingine kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majirani wengine walikuwa majirani wema, walikuwa wakikuona kwenye line wakati ni siku ya ibada, wanakupisha mbele. Sasa majira yao yakaisha, na wewe inakuambia kuwa unapaswa kuhama uende kwako, maana wale Bwana alikuwekea hapo wamehama. The mission is done. Sasa ukiangalia mtu, unaangalia ni kwa nini uko karibu na yeye. Ni Bwana amemleta kwa majira. Jirani yako unayemwona hapo, miaka inayofuata kuna wengine watakuwa wameenda Amerika, kuna wengine watakuwa wameingia Russia, na kuna wengine watakuwa wanavai kwa seats. They are there to help you now.
Hakikisha hilo unalijua.
Kama anakusaidia kuomba kila siku, anakuita, anakuambia tuende maombi, lichukue hilo, manake ni mission tu, itaisha. Wengine wetu tulikuwa tukikesha
hapa, tulikuwa tukikesha hapa
tukimuita Bwana, na tulikuwa wengi tu, tulikuwa wengi tu, halafu kila mtu
akapata kazi mbali. We went far away. I went to Kwale. We tried online prayers. Hazikufua dafu. It was for a mission.
Yani Bwana alitaka kutuinua kimaombi, manake ni maombi hayo ndio yalinibeba kule nilikoenda. Yani nilipokuwa namuita Yeshua, nilijua nilimwona akishuka Sanctuary of Praise. Sasa Kwale ni lini linamzuia
kushuka huko? For a mission.
Kuna wengine we see our parents, we are living with them right now, lakini hatuwathamini, tumewazoea. They are there for a mission. Wao watakuombea na watakuacha uendelee na yale mambo Mungu anataka kutengeneza. Sasa lichukulie hilo na uzito ya kwamba they are here for a mission. Ni wao ndio tukikosa. You know, helpers wana tabia ya kukuzingira, hawataki aibu yako ionekane. Sasa kama si wazazi
wako, watu wa kwanza kufanya kitu kama hicho.
They are the first people to do that. Wanahakikisha wamekuziba. Leo uliingia huku wasalimia, badala wa kuombea mabaya wanaenda kumwambia Bwana msaidie, sijui ni nini kinamsumbua, lakini Bwana msaidie. Sijui ni nini kimempata, lakini Bwana msaidie. Sijui amefikwa na lipi, lakini Bwana mhurumie. Those are our helpers.
But for a mission. They are here for a time. They are here for a time. And I will tell you how to identify those helpers. Because they'll be like people.
Hawaelewi kwa nini wanakusaidia wao wenyewe. They don't understand. That is one characteristic of a helper. Hajui ni kwa nini, lakini anaona mzigo wako ni mwepesi.
Anaona mzigo wako ni laini. Ana lingine kubwa, mwanzo mamake ameitwa Aga Khan, nyanya yake yuko Pandya, babu yake yuko mochari.
Lakini lako ni laini. Lako ni laini. Ukija kwake anakuambia Bwana analiweza. Ni nini unahitaji nikufanyie? Hata hilo Bwana analiweza. Ni nani unahitaji nimwendee? Hata hilo Bwana analiweza. And as we stand here as the body of Christ, I hope tujiangalie kama helpers. Manake hakuna mtu mmoja ataweza kuyafanya haya yote. Aje aanze kufuta vyombo, aje aanze kucheza piano, aje aanze kupeana neno. Ni ile ministry of helpers. Yaani Bwana alituweka na sababu. Wewe kaa hapa kwa chombo, wewe kaa hapa, wewe kaa pale, lakini neno langu litaendelea. Najua ukiwa pale nyuma, haribo sia dabosa, yaani neno langu litasonga
mbele.
Therefore, roho ya mashindano ishindwe in the name of Jesus. Kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana neema yake. Kila mtu ana mahali anafaa kusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
They are helpers who are attached to a particular season in your life. Number one, it was an assignment, a mission. Number two, it is a particular season in your life. A particular season in your life. There are those who come in to usher you into the next season. Mnaona hao wise men wenye wanaongelewa kwa Biblia walikuwa helpers to the Messiah.
Hawakujua. Walienda kwa mfalme wakaambiwa nendeni mkamwangalie. Walipofika pale, Biblia inasema, hii ni first Matthew chapter 2 verse 11 and 12. Walifungua all their treasures into the Messiah. Walimfungulia. Yes, on the coming to the house, they saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped. And then they opened their treasures and presented him gifts of gold and frankincense and myrrh. And having been warned in a dream not to go back, they returned to their country by another route. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alijua safari ya Yesu haitakuwa rahisi. Itabidi akimbie, itabidi ajifiche, itabidi aende huko. Ingekuwa dunia ya sasa, Yesu angehitaji flight tickets, angehitaji pampers, Angehitaji baby show, angehitaji kile mtu anahitaji, angehitaji chakula na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akatuma hawa watu, akawaambia nendeni, nendeni mkawe wa msaada kwao, na tena mumfiche asipatikane na hawa watu. Kuna watu maishani mwako wamekufungulia hazina zao. Leo wewe ukiamua kwenda kwao, unakula, unakunywa, unalala, unaamka, ule tena.
These are ministry of helpers.
You go into a new place. Umetumwa. Kuna mtu anakukaribisha. Kuna mtu tu anakukaribisha. Anakuambia njoo, njoo, njoo. Hakuna shida. Kila kitu mimi nitasimamia. These are ministry of helpers. Na niwaambie asubuhi ya leo, I am not talking of a story. I have experienced this ministry of helpers. Bwana Yesu asifiwe. Hey, this is not just a Bible scripture. Hii ni kitu inafanyika. And I don't know how many of you know, nilipokuwa Kwale, kwenda kwangu mwanzo niliugua. Niliugua, namwambia Bwana, mimi nilisema nataka kazi, lakini sikuspecify,
sikusema Kwale, nilisema ianze na K lakini iwe Kilifi.
Bwana asifiwe. Niliugua sana. Nilisema sitaki kuenda huko. Sijui mtu. Sifa zake ni hizo. Tena paka nipande feri, nishuke, nibebe. Niliugua sana. Nakumbuka siku nzima usiku sikulala. Namwambia Bwana, nimefanya interview lakini najua naitwa tayari. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie nisiende. Maana najua wataniita. Nitawaambiaje? Ama nikatae? Watu hawakatai kazi. Bwana nifanyeje?
Kazi ilikuwa Monday saa 2 asubuhi. Mimi niliingia Kwale Sunday saa 5 usiku. Saa 5 usiku. Sijui naenda kulala wapi. Sina mjomba. Sina, yani nilikuwa na battle na Mungu. Waliponiambia umepata kazi, wakawa wameniweka loudspeaker kwa boardroom. Sikupiga nduru ya shangwe na vigelegele. Nilimwambia, akasema mbona hauna furaha? Nikamwambia niko njiani ndio maana. Na nilikuwa njiani ukweli. Ila kuenda Kwale sikuwa nataka.
Sasa nikamwambia Bwana dhihirika. Najua umeweka watu. Kama unanihitaji niende huko. Bwana nionyeshe, nionyeshe. Nimeshuka saa 5 usiku.
Saa 5 usiku. Na bagi kubwa, hata hii speaker ni ndogo. Kwa hivyo kuzunguka kutafuta nyumba sina namna. Na wale wanajua Kwale ni hiyo town peke yake, alafu huko kwingine mataa sijui yanapotelea wapi. It is that place hapo county bus ndio mwisho. Ukianza kushuka huko chini ni wewe na Bwana wako Mungu. And I was wondering,
nikifika huko nianzie wapi? Lakini Bwana alivyo mwema. You see, with the ministry of helpers, you have to have the understanding. Unamuomba Bwana unamwambia nini? Unamuomba Bwana unamuomba nini? Haumuombi kana kwamba uko kwa hali ya sintofahamu. Kile nilijua ni kwamba nitakapofika kule, kama Bwana ameniita huko,
basi kuna helpers watakuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. And when I got to Kwale, Napata simu, nimeshuka tu hivi, nimeweka bagi, napata simu. Napigiwa, wewe ndio the new accountant unakuja Kwale? Tulikusubiri siku nzima. Kaambia mwanisubiri wapi? Kazi inaanza kesho. Anasema mimi ni mwenye nyumba, mimi ni landlord. Yule unayemreplace alitoka. Sasa sisi tunakutafuta uje ukae pale ambapo yeye alitoka.
Na si yeye pekee. Wakasema tunajua saa hii ni usiku. Uko na kitu ya kulalia? Sina. Uko na maji ya kunywa? Sina. Uko na beseni? Sina.
Akasema usijali, kuna mattress nitakuletea, kuna beseni nitakuletea, maji ya kunywa 1.5 liters nakuletea. Si leo usiku ya kutosha? Nikamwambia ndio. Akasema basi uko wapi tuje tukuchukue? Mimi saa 5 usiku
nikaja nikachukuliwa. Nimefika mahali nyumba mwenyewe alienda Amerika, ni nyumba ndio mimi nakaa, imezingirwa vile ambavyo nilimwambia Mungu. Kumbe Mungu anasikia.
Wapendwa, Mungu anasikia.
Namwambia kama ni Kwale basi angalau kuwe na gate, ikuwe na fence, manake nasikia kuna some spirits sasa zikikosa hiyo anga zisiingie na mlangoni. Kumbe Bwana anasikia. Nikaekwa kwa nyumba, kabla nifike ni mlio
wa mbwa ndio ulinikaribisha. Landlord ananiambia hii nyumba mwenyewe hayuko, lakini mbwa wake yuko. Sasa mbwa wake atakuwa mbwa wako,
atakulinda usiku na mchana. Tena isitoshe, hiko yote unayoiona hivi ni yako. Simumpigie Bwana makofi. They were there to usher me in. Mnaona vile
President akija hapa tutapiga line pale. Karibu, karibu, karibu. That is how I think of it.
Now whatever you think, so shall it be. Yani nikiingia mahali, Bwana, wawe wameningoja, wananitarajia. And he said it, the woman, we have been waiting
for you the whole day.
The ministry of helpers. Unashangaa kwa nini hiyo nyumba
haikuingia mtu mpaka wewe ulipoipata.
You think it is a coincidence? Ni Bwana amekuwekea watu, amekureservia mahali ukae uwe sawa
for that particular season. Bwana Yesu asifiwe. Helpers are also sent. Number 3. You can write this down. Helpers are sent for God's purpose in your life. Number 1 ilikuwa assignment. Number 2, season. Number 3, purpose. Na hii tunaweza ipata kwa story ya Mary na Joseph. It is found in the book of Matthew chapter 1 verse 19 and 20. Yosefu, Yusufu. He was very faithful. Lakini akagundua bibi yake Mariamu, he was expecting. Na akapanga Biblia ya Kiswahili inasema kwa kisiri, kwa usiri tu aondoke. Manake alimheshimu Mary na pia alijiheshimu yeye mwenyewe. Lakini Biblia inasema malaika akamtokea akamwambia, unaenda wapi? Mwanzo huyo Mary ndio kusaidia wewe, because that is your wife, she's your helper. Na huyo mtoto atakapokuja, wewe ndio utampatia jina. Bwana Yesu asifiwe. So Joseph was there for the purpose of God ifanyike. Na kuna watu kama wao wako hapo, lakini ni kama hawako. There are people who are calling them mentors nowadays. Mtu ambaye anatembea na wewe step by step, yuko leo anakuuliza unaendeleaje, yale mambo ya kanisani unaonaje, uko sawa? Eh, sawa. Upatane tena the next month, anakuuliza unaendeleaje. This kind of helpers wako hapo for a longer period kukusaidia yale matakwa ya Mungu yatimie ndani ya maisha yako. These are the likes of our Father. They are there to help you through your journey. Wewe leo ukiondoka hapa uende wapi, you are free to call him. Na yeye anaweza kukupigia, kukujulia hali. These are the kind of helpers who are blessed by the Lord. Nataka tuende haraka tu. Number 4, they are helpers who are sent to assure you that the kingdom of God is still at work. 1 Samuel chapter 23 verse 16. They are sent to assure you that the kingdom of God is still at work in your life. Kuuliza unaendeleaje? This kind of helpers wako hapo for a longer period kukusaidia yale matakwa ya Mungu yatimie ndani ya maisha yako. These are the likes of our Father. They are there to help you through your journey. Wewe leo ukiondoka hapa uende wapi, you are free to call him. Na yeye anaweza kukupigia, kukujulia hali. These are the kind of helpers who are blessed by the Lord. Nataka tuende haraka tu. Number 4, they are helpers who are sent to assure you that the kingdom of God is still at work. 1 Samuel chapter 23 verse 16. They are sent to assure you that the kingdom of God is still at work in your life. Kuna wengi wetu tumekuwa tukiomba mambo mengi tu. Tunafika mahali tunataka kuvunjika moyo. Lakini kuna mtu anakuja anakuambia jambo, unafikiria huyu ametoka wapi? Amekujaje? Ananiambia kama nani? Lakini alichosema ndio ulichotaka kusikia wakati huo. Kama sivyo ungekuwa umeanguka wokovu. Kuna wengine wenu walisema hii ni Sunday yangu ya mwisho. Nikiingia pale kama Mungu hatanitendea, sirudi, mimi sirudi. Utapatana na Asha pale nyuma akwambie Bwana bado anakupenda. Bwana bado anatenda, kwa majira yake atakutendea. Na utaenda ukifikiria huyu ananena nini, anasema nini? Lakini ni Bwana amemweka ili kukuhakikishia bado ufalme wa mbinguni unafanya kazi. Na kwa mmoja wenu nimekuja kumhakikishia ya kwamba bado mfalme wa mbinguni unafanya kazi asubuhi ya leo. Bwana anafanya kazi. Hajaiacha kazi yake.
Biblia inasema hata Yesu alipokuwa anakuja ilimchukua muda, manake ilibidi atumwe Yohana, tena kina Isaya, tena kina Ana waanze kutamka wakimwombea, lakini haikumaanisha kuwa mpango wa Mungu hautatimia. Si Yesu alikuja? Si Yesu alitufia? Si Yesu akatuokoa? Basi kama ilivyokuwa na yako itakuwa asubuhi ya leo. Yaani bado Bwana bado anafanya
kazi kwa ajili yako.
Bado Bwana anafanya kazi. Kwa wengine inaweza kuwa ni ushuhuda wa mtu tu hapa mbele. Alikuwa kwenye kipindi kigumu kama chako. Alikuwa kaunti kama wewe. Hakupewa kazi miaka 3 kama wewe. Lakini hiyo siku umekuja kukaa tu unamsikiza Mungu,
alafu anasema ushuhuda kama huo. Unajiona ndani yake.
Inamaanisha bado Mungu anafanya. Amemfanyia yeye na wewe pia atakufanyia. Amemtendea yeye na pia wewe atakutendea. This is still the ministry of helpers in your life. Bwana Yesu asifiwe. And the last one,
helpers who are sent upon request. Upon your request. Helpers who are sent upon your request. The Bible says to be anxious for nothing, but in everything
make your request known unto him. He who is able to do. Pale wakati umeshindwa na la kufanya, Biblia inasema call unto me and I will answer. Psalmist akasema my help comes from the Lord. Nikiwa na shida siangalia hapa chini, na muangalia yeye aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Call unto me, I will answer. And the more,
mtanisamehe tu kwa leo. Every time I speak about this, I am a living example that this has worked in my life. And I will give a last example as we close. When you call on the Lord, he answers. Bwana Yesu asifiwe. I said when you call upon the Lord, he answers.
Hata leo mjaribu. Hata sasa ulipokaa mjaribu. He answers.
I will tell this last part as we close. I went to campus in Nairobi. Na nilipofika kule, I didn't know anyone as usual. Lakini wanaomjua Mungu. And I went to sit. Nikaamua Nairobi kwa sababu mimi sijui. Nitakuwa indoors. Mimi sina haja ya kwenda out. Naenda kufanya nini? Nitabaki tu ndani ya nyumba. Maana kama hujui mahali utapotea ukianza kutembea. Lakini ukikaa hupotei, labda upotee ndani ya nyumba. So I said I will stay in my house. Lakini siku moja nikapigiwa simu. Nikaambiwa kuna cousin yako, cousin yangu first cousin amepata ujauzito, alikuwa shule pia Nairobi. Amepata ujauzito na ameificha, imefika miezi 8 na nusu. Na aliye karibu ni Gift.
Mtafute, umwangalie alipo, uhakikishe yuko sawa. Mi nikaona kibarua tayari. Nimefika, that was second year. Nikasema sawa, nikampigia simu, nikamuuliza, "Where are you?" Akanitajia south something, one of the souths, maana kuna C, D, F, ni B and C, one of them. Akaniambia niko huko. Akaniambia kuna mahali tulikutana kwa supermarket kitambo, niangalie hiyo area, ukifika hapo nipigie. This was on a Sunday. Nikaenda kanisani, nilipomaliza nikaenda nikabadilisha nguo. Nikasema leo sichukui Uber, manake ni Sunday. Acha ni save ili nikifika kule niwe na pesa ya kumnunulia zawadi. So nikapanda matatu yangu, niliposhuka ni kama mtu alinispot, kwa sababu nilikuwa nimebeba bag ya leather, nimevaa sweta inakaa na manyoya mengi, kambe nimeshuka kutoka Amsterdam. Yaani nilikuwa nimesahau niko Nairobi, maana nimezoea kukaa ndani ya nyumba. Nimesahau kule watu hawatembei na simu zao kwenye mikono, unazificha. Hiyo time kulikuwa kumeingia Samsung mpya, nimeishikilia, nimesahau niko Nairobi. So mtu akanispot. Aliponispot, nikamuona hivi, nikasema this is the time kujifanya napajua. So I will go and buy stuff. Nitaanza kununua vitu. Nikaenda kwa kibanda, nikaona maavocado. Nikasema nanunua. Lakini hata kabla nitoe mkono wangu kutoa pesa, huyo mtu akaja nyuma yangu. I think he was Kikuyu. I don't know Kikuyu, but he is something to those syllables. Sitaki kusema, lakini hicho hivyo hivyo. So akakuja akaongea na huyo mwenye ananiuzia. And they spoke. Mwisho mwenye ananiuzia akakuwa hostile kwangu, akaanza kukasirika. Huyu naye nikimwangalia yuko aggressive. Nikasema haidhuru, Nairobi ni kubwa, maduka ni, nikahama, nikaenda kwa mwingine. Akaja akasema the same thing, na huyu mtu akakasirika. Nikaenda kwa mwingine watatu, akasema the same thing, huyu mtu akakasirika. Lakini kwa sababu nilikuwa nimekaa kaa na Wakikuyu kidogo, najua kuna kitu kinasemekana kuhusu mwizi, lakini sijui ni nani kati ya mimi anayeniuzia na huyu anayeongea. So what I did, nikasema basi acha nifike huko nyumbani, halafu nitakuja nitanunua. So I called the lady, nikamwambia nimefika. Kanambia sawa, najitayarisha ndio nije nikuchukue. Nikasema badala ya kusimama hapa, let me walk, kwa sababu aliniambia nikiona supermarket fulani nijue ni atakuja kunichukua. So I walked. Na kule Nairobi on a Sunday, if it is a street, hapa katikati, on the sides ni magari yamepark, yamepark, kuna watu wanavuta glue. So many of them, so many of them. I thought ni supermarket nitaweza kuingia nijifiche, halafu nitoke akishakuja. Kumbe hiyo supermarket nayo imefungwa. So what I did, nikiangalia nyuma, badala ya mtu mmoja wameongezeka ni watano, na ni wababa. I mean, wababa wananifuata nyuma, very aggressive, sijui wana shida gani. So nikatoa tena simu, nisijue Kiswahili changu kinaniuza, manake naongea nasema njoo nichukue tayari. Wakisikia tayari wanajua huyu si wa huku, huyu tutampata tena. Sijui ni roho gani, Simu yangu inalewalewa bado. Haiko kwa akili ya kuwa mimi niko hatarini. So I continue walking. Nikifika hapa mbele, naangalia nyuma, ilikuwa watano, saini 12. Yaani natembea na disciples. Lakini hawa disciples ni wakali. Wakali. Wanaongea tu. So ikafika mahali nampigia anahema kazini yangu. Manake anajaribu kuharakisha na mimba imekuwa kubwa. Sasa nikajiambia niache kumpigia. Kwa sababu sasa sitaki kupata maafa on the other side na mimi mwenyewe niko hapa. So nikasema acha niache kumpigia. Nikaongea na wao, nikamwambia naita polisi sahi. Akasema, dada, hawa hapa twawajua wote, waite rafiki zetu ama tukuitie. After waseme hivyo ndio nika click. Oh, hao watu wanataka kunipora. So nikaeka simu kwa mfuko. Ukumbuke street inaenda ikiwa naro. Magari huku, magari huku, watu wanavuta hizo glue zao. So I continue walking. La kushangaza ule ujasiri uko hapa ndani. Yaani mi najua kivyovyote hapa napatoka. Sijui nitatokaje, sijui kutakuja nini, ni fly. Nikaendelea kutembea. But as I continue walking, ilikuwa watu 12 on foot. Saa hii kuna wengine na mapikipiki. Yaani alinipigia kazini yangu akasikia hiyo chaos. Yaani pi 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 pi. Ni nani anafuatwa? Ni Gift. Nairobi. Wamapiki wako kama 10. Hao wananifuata wanaendelea kuongezeka, wanakuwa wazee 72. Yaani very hostile. Tukasonga mbele. Mimi naenda tu nikisonga mbele. Wao wenyewe wanashangaa. Huyu si angekuwa amesurrender, but hawakuweza kunishika. Sijui shida iko wapi. Because sasa wamekuwa wengi wamenizidi. Mimi naendelea tu kusonga mbele. Nimefika mahali, wajua mkiwa wengi kuna stampede. Hauwezi songa mbele kama umekuwa umati. So mbele wamenizingira, nyuma wamenizingira, mapikipiki kila mahali. So inabidi usimame. Hutaki kusimama lakini inabidi usimame. And I remember nikaanza kupiga mahesabu. Nikasema nikiitisha Uber sahi itakuja itachomwa, nitalipa Uber. Mi mwenyewe sijui kama nitakuwa alive. Nikapiga hesabu nyingine. Nikasema nikimpigia tena kazini yangu sahi, si amesikia hiyo chaos, anajua mahali nipo, naweza mtatiza na mimba ikatoka. Nikapiga hesabu lingine. Nikipiga simu Kilifi, OCS wa Kilifi atafutwe, huyo wa Kilifi amtafute wa Mombasa, alafu wa Mombasa amtafute wa Nairobi, alafu huyo wa Nairobi atafute mimi niko wapi, maana hata hapa sijui niko wapi. Mwanzo ata communicate na mimi vipi? Manake sasa siwezi kutoa simu. So nikafikia hapo. Hapa watu nawaangalia tu. Sasa nikasema kwa moyo wangu, kwa sababu kuna kijana mmoja tulishuka na yeye kwa hiyo gari, alikuwa ananiangalia hivi kama nyinyi mnaniangalia. Yaani ili yeye awe witness wa whatever is going to happen. Yaani anatamani aseme huyu msichana anaonewa, lakini anaambia nani? Yeye ni kijana mdogo. So nikajiambia kumbe hivi ndio mob justice huwa inafanyika. Sasa When the option zenye nilikuwa nazo ziliisha, nikafunga macho. Nilikuwa mchanga kiroho hiyo time. Naambia Bwana, yani mimi nimeenda kanisani na kuja kuangalia mtumishi wako, alafu sasa itasemekanaje? Eti Gift alienda Nairobi. Kweli nilitaka kuonekana kwa TV in future, lakini sikuwa nimechomwa. Bwana, yani nilikuwa na conversation na Mungu. Mwisho nikamwambia Bwana, onekana kwa hili. Sijui utanitoa na wapi, mimi na expect helicopter ikuje inichukue. Sijui utanitoa na kona gani, sijui utawafanya nini, lakini mimi najua nitatoka salama. Nikamwambia Bwana mwisho, nitumie mtu wa kunisaidia, manake wale ambao nafikiria wote wameisha. Watu wakaanza kuambiana, ehe, amefaint. Wamwona anafunga macho, amefaint. Tunaweza kuchukua vitu vyake alafu tuende tunavyo. Hata haina haja ya mambo mengi. Huyu ni rahisi sana. Ona kama vile amefunga macho, amefaint. So people were saying amefaint. Mimi niko hapo namwambia Bwana, ha, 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 hii story it has to be a victorious one. Yaani hapa patoke ushuhuda Bwana. Sijui itatokaje. And as I closed my eyes, nikasema amina ya mwisho. Nikifungua hivi, someone from nowhere. Sijui alitokea wapi. Mzee ananguruma kama simba. Si hao vijana walikuwa wananiangalia. Alinguruma akaja akasema, mnafanya nini hapa? Tokeni, tokeni. Yani in one second I was left alone. In one second. Ni kama kuku mfunge na umfungue, hajui aende wapi. Nilikuwa hivyo. Nashangaa nimefunguliwa saa ngapi? Wameondoka saa ngapi? Si walikuwa wengi? Si maadui walikuwa wengi? Lakini sasa wameondoka with one word. One word. And I've been looking for that man. I never found him. I have never found that man today. Yani alikuja akafanya ile assignment Mungu alimtuma kufanya na akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. This is what I say when I say there are helpers waiting for you to call on God. Anytime. Mjaribu Mungu. Mjaribu Mungu. Hajashindwa na lolote. Kunaye Roho Mtakatifu, lakini anao watu wake hapa duniani. Hapa duniani. Ukiingia boardroom, mwambie Bwana nisaidie. Ukiingia kwa interview, mwambie Bwana nionyeshe yule umeniekea. Yule judge, yule interviewer ambaye yuko pale hajui ako pale kufanya nini, lakini kumbe Bwana amemweka kwa ajili yako. Ukifika pale anakutolea meno, anakuambia karibu, anakuambia sasa usijali, interview hii umeipita. Hao ni watu wa Mungu, anawaweka mahali kwa ajili yako. Wewe uliye na gari, kuna wengine Bwana ameweka kule njiani kama askari. Hawatakuitisha hongo, hawatakuitisha chochote. Wewe pita kama mwana wa Mungu. Hao ni watu Bwana amekuwekea kwa ajili yako. Na kuna watu kwa biashara yako hawatawahi kukuibia, kwa sababu si mtu aliwaeka hapo, ni Bwana alihakikisha biashara yako itaendelea. Ni watu walihakikisha.
Bwana asifiwe. Na neema hiyo Bwana iachilie asubuhi ya leo. Neema ya kusaidiwa na watu walio hapa duniani, si watu wa
Tumepita enzi za kusaidiwa na Wahindi na watu wasiomjua Bwana.
Kuna watu Bwana anakuwekea wanaomjua Mungu, watakao kuajiri, lakini wanajua ikifika Sunday huyu tunamwachilia, anaenda kumsifu Bwana, anaenda kumwimbia Bwana. Ikifika Wednesday huyu tunamwachilia mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu huyu si hadithi naongea. Mungu huyu anafanya kazi. Naomba tu muamini asubuhi ya leo. Naomba tu mpatie nafasi afanye jambo maishani mwako, jambo ambalo si mwanadamu anaweza kufanya. Hata hawa helpers ni Mungu.
Kama si Mungu hawangekuwa. Wengine wanatumia pesa zao, wengine wanatumia time yao.
Unashangaa nitakulipaje, lakini ni Mungu amemweka. Aliyemweka atamlipa. Wengine wenu mtapanga harusi, na ndio hiyo Mungu anasema man shall not be alone, atasaidiwa na watu. Watu
watashikana waseme tumsaidie dada fulani, na si kwa sababu umewaambia,
ni kwa sababu Bwana amewaambia. He has commanded them to be there. Bwana asifiwe.
Be upstanding on our feet, please. Tupeleke hapo kwa